Wallahi bei rahisi, usiogope, njoo. Bei rahisi kabisa. Kaulize kote alafu uje ulize na hapa. Kaulize bei kote kwanza kabla hujaja, halafu njoo hapa Tumbe Mabatini kwa Sheikh Sharif. Uliza kote kwanza alafu ndio uje hapa. Yaani kwanza pita kila duka uliza bei, uliza bei, alafu njoo tafute hapa sasa. Kama wataka abaya, wataka baibui, wataka kitu chochote cha nguo ya watu wazima, nguo ya watoto, basi njoo hapa. Lakini kwanza nakushauri uliza maduka yote bei, alafu na uje hapa uangalie bei utakazozipata huko, alafu uje uangalie bei hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama unavyoona hilo ni ofisi ya Sheikh Sharif. Sheikh Sharif hayuko nyuma, na yeye yuko katika kujitafuta maisha inshallah. Ndugu yangu Muislamu, kama unavyomuona shehe wetu anavyotupa vitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi njoo umpe company katika duka lake vitu, mambo ya watoto. Naona nguo za kitoto nzuri mashallah, zenye kupendeza, zenye kuvutia. Mtoto wako akivaa alhamdulillah, mashallah, anapendeza. Nguo ambazo zinaendana na dini yetu kama unavyoona. Nguo mzuri mashallah, nguo ambazo zinaendana na dini yetu. Hapo unachagua unaotaka Sheikh Sharif moja kwa moja, basi unampata katika duka lake Tumbe Mabatini. Tumbe Mabatini, kuna sehemu inaitwa Mabatini kama unavyoona hapo Sheikh Sharif. Na unamuona hapo Sheikh Sharif yeye mwenyewe yumo. Mashallah. Nguo za kitoto aina yoyote, mafuta. Kwa hiyo njoo umuunge mkono shehe wetu na kuweka uchague mwenyewe, ujionee, usije ukasema hakuna nguo za kitoto, za wazee. Kama ulivyoona huko mwanzo kuna abaya, kuna mabaibui, lakini hapo ni nguo za kitoto, mashungi unayaona hayo. Unaziona hizo hapo, nguo za siri, wanasema ni loki, loki. Hiyo ni loki. Lakini vile vile tunaelekea katika siku ya sherehe, basi kuna hivyo vibao vya kutengezea makulati, mambo ya kula hayo. Naam, inshallah usiache kuja Mabatini, kuja kujichagulia we mwenyewe inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na huyo ndio Sheikh Sharif, sikiliza mawaidha yake upate faida inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo katika duka la Sheikh Sharif.
Hapa inategemea kuna haya hapa 30.
Tupo katika ofisi ya Sheikh Sharif, ofisi yake Sheikh Sharif wa Tumbe. Ukija tu Mabatini hapa basi kuna vitu vizuri vizuri kama hivyo unavyoviona.
Haya yote.
Njoo umpe company shehe wetu huyu Sheikh Sharif.
Tunao mashuka.
Naam, kama unavyoona hapo.
Mashungi ya kisasa.
Kuna mashungi, kuna mashuka, kuna sijui maabaya, mabaibui, Abaya sio?
Mabaya. Abaya.
Abaya kuna kama unavyoona vitu hivyo. Uje umpe company Sheikh Sharif.
Kuna viatu.
Ah, raia ndiye na shida nayo, lakini ndo sijaibu kwa nyumbani skuli. Anasema kuna baibu silo za 35, si 30 na ngapi,
36.
36.
Nampeleka mpaka kwa anapopataka.
Lakini sasa ndo sijui duka gani biashara na
Ukitaka matumizi, ewe mama yetu, unatuambia nsubiri baba yenu arudi kazini. Ewe mama yetu, leo yuko wapi baba? Tupe baba yetu, ewe mama, tupe baba yetu. Wewe ndo unamjulia baba yetu yuko wapi? Mama anahuzunika na kusikitika na kuhangaika. Mtume anamwambia, ya Fatuma, wa muyatimul atfal, huyo ndiye ambaye anasababisha watoto kuwa mayatima, wakahangaika, wanatembea katika majalala, wanaokota vyakula vyenye vinyesi, ndio wanavyokula, wanahangaika katika maisha haya ya dunia, wanakashifiwa na kudhalilishwa kwa sababu ya uyatima. Wa musawidul a'tab, anamwambia ya Fatuma, huyo ndio ambaye anapigisha weusi sehemu zenye kung'ara. Wa mufujiul ahbab, ewe Fatuma, huyo ndiye ambaye anatenganisha mpenzi na mpenzi wake. Wa musawidul a'tabi wa khatifu shabab, huyo ndo ambaye ananyakua vijana. Jana na juzi tulikuwa nao vijana wetu, wako wapi? Anatoka akiwa ni mzima, akiwa na afya yake, anakwenda kuchukua chombo chake, anakwenda kutafuta riziki ya halali. Anakwenda, akifika njiani chombo kinamuacha, kinamuingiza katika mti au katika sehemu yoyote. Anarudi akiwa ni mzoga, anakuwa ni maiti, wakati alikuwa ametoka na amesema ninakwenda kutafuta riziki ya halali. Wajufita wa in kunta habiba, anarejeshwa kwa kitanda wakati alikuwa ni mpenzi kwa watu. Hadha malakul maut, anamwambia we Fatuma, huyo ndo malakul mauti. Faftahi lahul baba, mfungulie milango aingie. Milango ikafunguka. Malakul mauti akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, ya akhi malakul maut, ewe mpenzi wangu malakul mauti, ajiitani zaira am qabidha, vipi leo naona umekuja mapema, umekuja kunitembelea au umekuja kuchukua roho yangu? Malakul mauti anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya habibal khalqi, ewe mpenzi wa Allah, ma zartu qablaka fi dari dunia, sijawahipo kumtembelea yoyote katika maisha haya ya dunia isipokuwa leo nimekuja kuchukua roho yako, amana niliyotumwa na Mola wangu. Walakin umirtu, lakini nimeamrishwa, an akuna bika shafiqan wa alaika raufa, niwe kwako wewe mpole na niwe mtaratibu. Wa in qulta iqbidh faqabidhtu wa in qulta irji'i faraja'tu, ukinambia nichukue roho yako nitachukua, lakini ukinambia nisichukue sitothubutu kuchukua, nitarejea kwa Mola wangu. Umepewa ofa hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia malakul mauti, billahi alaika la tuqbidh ruhi hata jiitani Jibril aina taraktahu, na apa kwa jina la Allah sitokukabidhi roho yangu muda huu mpaka pale atakapokuja mpenzi wangu Jibril. Umembakisha wapi? Malakul mauti anamwambia fi samai ya azihi fi ruhika, yuko mbinguni, anapewa pole ni malaika wote wa mbinguni kwa sababu ya kifo chako muda huu. Famatama kalamahu, kabla ya kumaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yale, nazala Jibrilu alaihi salatu wassalamu hazina fafadha ainahu, anakuja akiwa na huzuni, macho yake yanabubujika machozi. Jibril anakuja anamwambia, ya habibal khalqi, ewe mpenzi wa Allah, yaqra'uka rabbuka salam, Mola wako anakutolea salamu, anakwambia hakika wewe ni mtume wake na amekuchagua. Ukitaka akuakhirishe kama vile alivyomuakhirisha mtume wake Nuhu alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupokea ujumbe wa Jibril anamwambia antalqa Allah